Naibu wa Rais William Ruto amesema serikali itakaa na wabunge pamoja kutafuta mwafaka wa suala la utekelezaji wa kutozwa kwa ushuru wa asilimia 16 kwa mafuta. Aidha, kiongozi walio wengi katika bunge la kitaifa Aden Duale amesema kuwa ni Rais Uhuru Kenyatta pekee anayeweza kuokoa Wakenya kutokana na ongezeko la bei ya mafuta kutokana na ushuru wa asilimia 16. Kwa mujibu wa Duale, bunge lilitekeleza jukumu lake la kuongeza muda wa utekelezaji wa ushuru huo kwa miaka miwili hadi mwaka 2020.
The president still has a number of options. One, sign into law for the suspension to take effect until 2020. Hence, the moment the president signs and it's gazetted and it becomes an act of parliament, then the VAT charge on petroleum products will be suspended until 2020, until the year 2020. But the president can still disagree with parliament by invoking Article 115 of the Constitution on presidential assent and referrals.
Kama serikali tutaketi chini na bunge ili tuelewane, tuwe na mipango ya kutafuta kodi ya kuendesha maendeleo ya Kenya, lakini vile vile tuhakikishe kwamba Wakenya wengine wengi wanyonge wasifinywe. Tuhakikishe ya kwamba there is a balance between looking for resources for matters of development, but also balancing it with affirmative action to ensure that vulnerable Kenyans are not affected, even as we look for taxes and resources to be able to drive our transformation.